Zina wiring ya muda mrefu, kwa sababu kama mtagundua, kama nilivyoelezea hapo awali kwamba moto umeanza kuonekana darini. Kwa hiyo it is very likely kwamba ule moto ulianzia darini, lakini lazima ulikuwa na sababu, ulikuwa na chanzo. Sasa kama moto ukianzia darini, mara nyingi una cha kujiuliza sana sana kwamba ni nini kilichosababisha. Obviously inakuwa hitilafu ya umeme. Hitilafu gani ya umeme? Kwenye hitilafu za umeme kunakuwa na loose connection, kunakuwa na overloaded, kunakuwa na step up and down, yani ule umeme unaoongezeka na unaoshuka na kupanda. Lakini ukiangalia kwa nature ya hapa inasadikika kwamba ilikuwa ni loose connection, sababu kama moto umeanzia darini na ukaweza kutembea kwenye jengo lote kwa haraka kwa muda mfupi, maanake ulikuwa unatembea na nyaya za umeme. Kwa hiyo mimi nitoe rai kwa sisi watumiaji wa majengo, tuwe na mazoea ya kukagua wiring zetu mara kwa mara. Lakini la pili, hapo hapo kwenye wiring, tuwe na mazoea au tuhakikishe kwamba tunapofanya wiring tunapitisha ndani ya conduit pipe.